Football. Mimi mechi tunaangalia uwanjani hapa. Sibagui mechi. Iwe ya Simba, iwe ya Yanga, iwe ya Azamu, iwe ya Ashanti, iwe mechi ya Dodoma FC, iwe mechi si ya Malimao FC, mimi wanaangalia. Ila kilichonisikitisha mimi, watu wanapanda gari ya Damolo nauli 8,000.
Gari Victoria.
Haiwezekani. Yaani imefikia hatua timu inapanda Costa Damolo nauli 8,000. Wana wasema wa kimataifa sio ubingwa. Afu taifa kapendo waandishi wa ona yake ya mwisho Costa hiyo hapo inaondoka Damolo nauli 8,000. Umeelewa? Mama kabwaga manyanga. Unapomuuzi mama, baba hawezi kutoa hela. Yule mzee ndio yule mwindi ndo alimleta yule, anajua kwa sababu gani kamleta. Sio unaelewa? Yule kamleta kwa faida kubwa. Bana weka hapa niangalizie hela zangu. Ndio utaratibu. Mtu anatoa mfuko wa shati kama mfuko wa suruali. Nyie mumtaki, mnategemea nini? Kwa hiyo arudi kule kule kwenye chapati na maharage enzi zile za Karuguda. Ndio utaratibu uko hivyo. Na hii ni trailer. Bado picha kamili inakuja. Yaani usajili wa dirisha dogo hakuna atakaye, hamna atakayempata. Uwezo ndio umeishia pale. Na ligi ikianza raundi ya pili, sio wanakwenda Mwanza. Si atongei sana. Wanapigana mawe wale.
Mwananchi, kabla hujaondoka, naona una haraka haraka kweli ya kuondoka. CEO wa Simba leo ametangaza kama ambavyo amedokezea hapo kubwaga manyanga. Ni taarifa ambazo zimetoka kusambaa toka jana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayako sawa kwa mtani wako, kwamba chini kwa chini inaonekana kuna figisu ndani ya uongozi wa mnyama. Hii unaizungumzia?
Mama kabwaga. Labda tuwaambie ni hivi. Sisi hapa tuna data zote kama anavyosema msemaji wetu.
za Simba
Ameweza kikata alikuangalia kombe la dunia, karudi, ameenda Dodoma, bahati mbaya kula zijatosha, alizungumza kweli. Tuna fakti zote. Yaani klabu ya Simba kila kitu chao si kipo kwenye mkono. Tunajua baada ya kuondoka dada anayefuata atakayefuata mpaka mwisho. Hapo wanajificha kwenye kimvuli tu kwa Mama Matola awe mkurugenzi wa ufundi. Anakuja mkurugenzi wa ufundi katoka juzi shule, ina maana yeye Matola hajamuassess Mgunda. Inaingia akilini hiyo. Yaani Matola muassess Mgunda, mkurugenzi wa ufundi si ndio yuko juu? Ina maana Mgunda anakuwa yuko chini yake. Hiyo inaingia akilini? Haiwezi kuingia akilini. Cha msingi ni kwamba wakae kwa kutulia. Yaani wakae kwa kutulia, waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Ilikuwa inaelezwa kwamba wapo ambao wanadhania kwamba hizi chokochoko zote zinatengenezwa na familia ya Ghalib ambaye ni mdhamini mkubwa wa Yanga, ili mradi mdogo wake, namzungumzia yule ambaye ana Said Ocean, ashike Simba Sports, na ndio maana amekuwa chokochoko nyingi zinasema kina Manara kuleta hivi mradi kuvuruga ule uongozi wa Simba uvurugike, ili mradi aweze kupata nafasi hiyo ya kuingia mdogo wake Ghalib.
Hayo ni maneno ya magazeti. Kwanza tajiri, unapomzungumzia Ghalib unamzungumzia tajiri ujue namba moja Afrika. Ni tajiri ambaye umuoni Instagram, umuoni Facebook, umuoni Twitter. Simu yake yenyewe tu akikupigia unashangaa. Ni mtu ambaye hapendi kuzungumza. Kwa hiyo wao wamejikaanga na mafuta yao wenyewe. Wasitafute mchawi. Ghalib na familia yake wametulia na Yanga Afrika.
Ah, sogea huko.
Kuna mtu anaitwa Kansela Salah yuko zake Tanzania Prisons. Ndio maana mdhamini wa Tanzania Prisons wamecheza na Yanga, kawaita, kawaweka sehemu nzuri, hoteli nzuri, wamekula vizuri, wameshiba. Watu wakasema kwamba Yanga wale Prisons wauzia Yanga. Wameonyesha mpira ulivyo kwamba Ghalib na Salah ni ndugu. Huyu anaidhamini Prison, huyu ni mtu mwekezaji upande wa Yanga, lakini Prison mpira waliocheza hakuna mtu alitegemea. Kwa hiyo hizo dhana hazipo. Haya ya kwao wao wabaki nayo wao. Salah Kansela yuko Tanzania Prisons.
Pengine labda mnatumia mwanya huu wa Simba Sport Club ambapo mmeyumba sasa hivi, mnatumia labda kuwadidimiza, kwa sababu tunaona pia mmemtambulisha aliyekuwa kocha wa Simba Princess, mmemhamishia Yanga Queens. Sorry, wa Simba Queens amemhamishia Yanga Princess.
Sio kwamba tunatumia mwanya kuwadidimiza. Yaani kundi lote kwamba hivi tuna fakti zote. Simba kama mjui wana miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Lakini wamekaa kimya wasemi. Sisi tunajua tuna madini ya kutosha. Yule Sebastian Mkomwa, yule ni Yanga Afrika, sio leo wala jana. Kwa alivyokuwa na Simba, kocha anakwenda kufanya kazi timu yoyote, huwezi kumfukuza, mwache afanye kazi. Sasa Said Mzirai shafanya kazi Simba, shafanya kazi Yanga. Ni kawaida, taaluma yake. Lakini Sebastian Mkomwa nature yake ya ndani ya moyo ni Yanga Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo amekwenda Simba kufanya kazi, kafanya kazi, kamaliza, wamemuondoa, kaenda kusoma, karudi tena Yanga wana kocha wamemchukua. Ni kocha mwenye uwezo mzuri, ana leseni A, anafaa. Mimi ningewashauri hata yule ungemchukua kwenye timu yao ya wakubwa, ungemuongeza, angewasaidia. Ila kwa sababu hawana kitu na kocha yule ameondoka kwa sababu anawadai, na muda si mrefu anapeleka barua federation pale.
Anadai stahiki zake. Kwa hiyo wakae kutulia, waandae mzigo wake, wamlipe. Na sio yule, wako wengi tu ambao wanadai hawajawalipa. Wengi wanadai hela zao.
Pengine tuko na shabiki wa mnyama, hizi zinazozungumzwa hapa ni kweli au vipi?
Wewe kama unavyojua mashabiki wa Yanga huwa na midomo sana. Utendaji wao ni mdogo. Kwa hiyo yeye anapokuwa anasema ana habari za Simba, hata sisi pia tuna habari za Yanga. Kwa hiyo ukitaka tuseme kwamba tuanze kuongea hizo, yawe inakuwa kama ni taarabu. Sio, nataka tuongee mpira. Mimi naweza nikakwambia habari Yanga hawana kitu. Sijui unanielewa? Wenyewe kwa wenyewe, eh? Kwenye pointi gani sasa?
Pengine labda anazungumzia kwa sasa, wanasema Simba haina basi, labda pengine wanatumia mwanya huo kusema kama ndio kama mambo yako sawa ndani ya Simba Sports Club.
Yaani unajua mtu akiona zimekuja Costa, sijui unaelewa? Huwezi kujua basi kubwa lina problem gani. Sijui unaelewa? Lakini huwezi kuniambia eti klabu kubwa kama Simba ikakosa basi.
Wanasema limekamatwa labda mela tofauti na mdhamini.
Lipo basi nani klabuni. Sijui unaelewa?
Mwandishi, nisikize mimi mwandishi.
Lipo. Huyu anaongea habari kwa sababu hivi vitu vinatumika sana hata nje.
Mimi naweka 20,000 hapa, mimi naweka 20,000.
Sijui unaelewa? Hata nje.
Akinionyesha basi
Basi la Simba lipo.
mimi naweka 20,000 hapa hii. Hii hapa 20,000.
Sasa wewe unaongea au hebu ngoja.
Naweka 20,000. Aonyeshe basi la Simba lilipo.
Yanga hawajawahi kuja na Costa hapa.
Basi la kwanza, basi la kwanza, basi la kwanza la TBL, basi la kwanza la TBL
Eh?
Lini?
limeuzwa sasa hivi, inapiga njia ya Mbagala hii. Njia ya kusini, basi la kwanza namba C limeuzwa, limebadilishwa rangi, linapiga njia kwenda Rufiji sasa hivi Ikwiriri.
Yaani leo wanapanda gari za jezi.
Ndio maana nakwambiaje?
Ili gari jipya African Traders wamechukua yao, wame wenyewe.
Leo wanapanda gari ya jezi.
Ndio maana wamekuja Costa ya kuona daa Molo nauli 8,000. Kama anabisha aseme
Wanapanda
Sasa hivi ngoja.
hapa gari liko wapi? Haiwezekani nyie muwe alafu mliache nyumbani
gari za jezi.
Umeona hii Costa?
mje na Costa, haingia akilini.
Costa haijaondoka na wachezaji, wachezaji wote wameondoka na private.
Eh bana, leta video hii hapa, leta video, tuna video.
Sijui unaelewa? Wachezaji wote wameondoka na private.
Leta video, leta video.
Wana vipi? Kocha kaondoka gari gani?
Eh?
Tuna evidence zote
Wachezaji.
Kocha kaondoka gari gani?
hapa.
Lakini pengine labda
Kama Haji Manara alikuwa ni msemaji wetu wa klabu siku zote, hata ukiwa na mke mkiachana naye, yani wewe ukimwacha, sawa bana, ukimwacha yule mke lazima atachonga mambo mengi sana, yule hafai, yule yuko hivi, yule tabia yake mbaya. Sisi wote tunayapokea. Haji Manara alikuwa tumwajiri si Simba Sports Club kama msemaji wa klabu. Kwa lazima mambo ya Simba akiyasikia ambayo hayana official rasmi, lazima bwana Haji Manara ataongea vitu ambavyo sivyo, sio kisports ya mpira tunavyojua sisi. Ila sisi tuna msemaji wetu wa klabu kama unavyomjua Ame Ali, atachokiongea sisi ndio tunaingia kwenye akili yetu tunakikubali, lakini official na mtu mwingine tu nje huku, habari imetoka imetoka imetoka. Hapana, sisi kama wana Simba kindakindaki, hususan sisi ni kapla magoli, na sasa hivi tumekutana na wewe, tunaweza kuangalia mpira. Ukitaka tuone sisi njoo VIP. Habari za mitaani hatuzisikii. Official sisi tuna msemaji wetu wa klabu, atapokuwa amekiongea tunasikia ndo ndani kilichotoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club ndicho ukweli. Lakini habari sina nikasema hivi, si bwana mara akasema hivi, ni kama wengine wanakuwa ni washereheshaji tu. Kuna watu hawatuombei mazuri, watutakia mabaya bwana. Sisi tumetulia sasa hivi tumeshamaliza mzunguko wa kwanza, sasa hivi tunaendelea na FA. Tuangalie tutachokifanya, na kwa kifupi sisi slogan yetu kubwa tunajipanga kweli kweli. Sisi ni mnyama ambao tunawinda, hatuongee mambo mengi.